Hapa mjini Babati na mkoa wa Manyara kwa ujumla, kesho ni kama sikukuu kuelekea mchezo kati ya Fountain Gate dhidi ya Simba. Kwa wakazi wa hapa wanaombea walau Fountain Gate ipate ushindi kwenye mchezo huo. Lengo lao kubwa wanasema ni kuendelea kuiona timu hiyo kwenye ligi kuu, kwa sababu ujio wa Simba tu katika siku hii moja kuelekea mchezo wa kesho umefungua fursa nyingi sana, hasa za kiuchumi kwa wafanyabiashara wadogo.
Watafanya biashara, kutakuwa na mapato ya kutosha. Maana yangu sasa, Fountain Gate endapo itashuka daraja tu, maana yake tutakosa kuona vilabu vikubwa kama Simba na Yanga, na matokeo yake hata biashara hatutaweza kuzifanya.
Lakini pia itagusa sekta mbalimbali za kiuchumi.
Inaashiria kwamba hata mji umekuwa, inaashiria kwa tafsiri ni maendeleo, na tunashukuru wahusika wote ambao wamehusika mpaka kufikisha hiyo tafsiri ya Simba, klabu kubwa katika Afrika, kufika hapa.
Kocha msaidizi wa Simba Darian Wilken anaamini nyasi hii bora kabisa ya dimba hili la Tanzanite Kwaraa kesho itawapa mchezo mgumu dhidi ya Fountain Gate ya kocha Robert Matano, ambaye anaamini Simba ni timu kubwa, lakini kwa ubora wa timu pamoja na dirisha dogo usajili walioufanya utakwenda kuwapa chochote kitu walau mbele ya Simba.
We know they are a team that scores close to 2 goals per game at home, so it's a free-flowing team when they play at home, especially on a good pitch that they have. They have a new, very experienced coach, Coach Robert Matano. We welcome him into the league.
Sababu kuna kwa football tunaita kuna progression. Kuna good start, kuna bad start na kuna continuity. So kuna every time lazima vitu zibadilike. Mfumo unabadilika, akili za wachezaji zinabadilika na pia matarajio inakuwa mengi. So nafikiri ligi ikiisha tutakuwa mahali pazuri ambapo tunaweza jivunia sisi kama timu.
Ni ama wenyeji Fountain Gate au mnyama Simba. Dakika 90 za mchezo wa kesho zitaamua, na mechi hiyo itakuwa loud and clear kupitia TBC Taifa kuanzia majira ya saa 10 alasiri. Kutoka hapa kwenye dimba la Tanzanite Kwaraa mjini Babati mkoani Manyara, mimi ni Oscar Urasa wa TBC.